بالله من الشيطان الرجيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Ndugu zangu watazamaji, mambo kama haya au jambo kama hili la kumfundisha mtoto dini, kumhifadhisha Qur'ani na akhlaq, ndio moja katika sababu ambayo itakayo kuwafanya watoto wetu waweze kuepukana na yale machafu tunayozungumza kila siku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Kwa mara nyingine tena tumefika katika eneo hili la Liwatoni na tuko katika Daru Abdullahi bin Mas'ud litahfidh al-Quran al-Karim, markaz ambayo imeandaliwa haswa kwa minajili ya kuwalisha watoto wetu chakula cha roho. Tukisema hivi tunamaanisha kwamba ni markaz ambayo kwamba inawafundisha watoto wetu Qur'ani na kuwafundisha adabu kama mnavyoona katika maandishi kwenye kuta zote tunaona kuwa kila yani karatasi tunaona hakukosekani ndani yake ihtiramu almuallim, ihtiramu alwalidain. Kwa hivyo ni markaz ambayo kwamba ya kuwafundisha watoto wetu elimu ya dini pamoja na akhlaqi na pia kuwahifadhisha watoto wetu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, moja katika sababu ya mimi kufika hapa ni kuja kuwahamasisha nyinyi watazamaji wetu wapendwa, muweze kuwatoa watoto wenu na kuwaleta katika markaz kama hii, ili mtoto huyu apate kujengeka kielimu, apate kujengeka kiimani, apate kujengeka kiakhlaq. Labda hii madrasa yenu haswa au markazi ilianza mwaka gani?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi kwa majina naitwa Ustadh Adam, mimi ndo mudiri wa Markaz Daru Abdullah bin Mas'ud. Na kwa uhakika hii madrasa yetu ilianza mwaka wa 2020 Januari, na tumepitia changamoto nyingi. Alhamdulillah, kwa sasa tuna idadi ya wanafunzi 150, na alhamdulillah wale watakharaj wako ambao wamemaliza Qur'an na wakachukua shahada, na vitengo viko vinne. Kuna wale wa qaida rauda, yani wale wa kufundishwa kuandika na kusoma, yani qiraa wal kitaba, na kuna wale wa kuhifadhi Qur'an, na kuna wale ambao wanasoma tilawa. Alhamdulillah, tuko na walimu ambao wako na khibra na wana ujuzi ya kufundisha Qur'an, na baadhi yao wamefundisha markazi kubwa kubwa hapa Mombasa, na wanajitahidi kutoa
Mbali na kuwahifadhisha watoto kitabu cha Mwenyezi Mungu, kuna masomo gani na gani hasa ambapo kwamba mwawafundisha?
ndio masomo ambazo tunawafundisha ziko, tunawafundisha hadith, tauhid, fiqh, lugha na sira.
Mustawa wa masomo ni kuanzia,
Mustawa ambazo tunafundisha ni kuanzia raudha, awal, thani, thalith mpaka sadis
kwa hivyo ni mustawa wa ibtidai.
ibtidai. Naam, hiyo.
Basi ni hivyo watazamaji wetu wapendwa, iwapo kuna mtoto yoyote ambaye kwamba yani ahitajia yale ambayo kwamba mmewazungumzia, ahitajia afundishwe Qur'ani, afundishwe akhlaqi, afundishwe masomo mfano wa hadithi, sera za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Basi asikose kuwasiliana na walimu wetu hawa, na namba zao inshallah tutaziweka kwa skrini zenu. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.